Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe ameiomba kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria kuangalia uwezekano wa kujenga upya jengo la wizara yake ili liweze kujumuisha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Ushauri huo wa Dr. Mwakyembe umekuja kutokana na ofisi za mwanasheria mkuu wa serikali kuwa ndani ya jengo la Wizara ya Mambo ya Ndani, Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, ofisi ambazo ni ndogo kutokana na kuongezeka kwa idadi kwa idara za ofisi hiyo. Mwandishi wetu Kamia Jumbe ameandaa taarifa zaidi.
Kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria imefanya ziara katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ambazo zimo katika jengo la Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa. Suala la ujenzi wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ndiyo ilikuwa ajenda kuu ya mazungumzo kati ya kamati ya Bunge na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali.
Kwa mwaka wa fedha 2016/17 serikali imetenga kiwango cha shilingi bilioni 1 ili kuanza ujenzi. Kwa hiyo mwaka huu tunaokwenda ambao tutajadili tarehe 8 tuna bajeti tena imetengwa bilioni 1. Ni matarajio yetu kuwa fedha hizi sasa zitatolewa.
Mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju akazungumzia umuhimu wa ofisi yake kuwa na ofisi yenye hadhi husika.
Itabidi sasa tuchore upya kwa sababu wakati ule idara ya ofisi yenyewe ilikuwa haijapanuka kwa maana zile idara nyingi. Kwa mfano ile idara ya mashtaka ililazimika kutoka humu wakaenda kupanga pale Sukari House, baada ya kuwa sasa idara nyingine zinaongezeka. Kwa hiyo hata ile michoro ile pale itabidi ibadilike kusudi kukizi matakwa. Lakini changamoto iliyopo pia ni kwamba itaenda umbali kiasi gani huku juu, kwa sababu pale hapa kuna sheria inayotawala ujenzi wa magorofa hapa mjini.
Wajumbe wa kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria wakatoa maoni yao kuhusiana na ujenzi wa ofisi ambao umekuwa ukisuasua.
Kwamba aweke tu maombi maalum kwamba alete kule na sisi wote tupunge mkono kwamba hii ni tatizo, kwamba tunaomba asaidiwe, maana tunamwamini kwamba yeye akijengewa jengo zuri na kikaa ofisi nzuri, kwa hiyo anaweza ni kushauri serikali yetu mambo mazuri.
Kwa hiyo kamati kwanza sasa, kabla hatujakubaliana kupendekeza bajeti hiyo kwa bunge, mtuambie jengo hilo lina thamani gani na kwa nini mnaomba bilioni 1 na kwa nini mliomba bilioni 5 miaka 3 iliyopita, leo mmeshuka kuomba bilioni 1 baada ya miaka 3.
Huyu bwana anatakiwa apate ofisi zake kwa kujua gharama gani inapotea kwa mapango, kwa pango. How much is being lost kwa serikali kuwa na mapango, wanapanga wapi na wapi, na ni kiasi gani serikali kwa mwaka, is it bilioni 10, 20?
Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe amesema eneo lililotolewa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali linakabiliwa na vizingiti.
Nataka tu ili lichukuliwe, maana mnaweza mkawa mnapata tabu, mnaumiza vichwa waheshimiwa wabunge hapa. Tutakuja hapa na michoro ya ajabu ajabu, mlisema hii baada ya miaka 8 mnakuja tuna bure hapo kwa shida. Kwa hiyo ni sehemu ndogo, lakini inakaribia Ikulu. Nafikiri ukisogea zaidi ya ghorofa 7 hapa ni matatizo makubwa. Wizara ina eneo lake tumepewa mbali na kile kiwanja ambacho sema wenzetu endelea, lakini wizara ina jengo lile pale. Hatujali approach kibiashara biashara, kwa sababu ile eneo si tulilopo pale. Tukiamua leo tukae chini na Attorney General na wenzetu wote, tukaomba serikali, tukakaa na mashirika yetu, ile ni prime area, tunaweza kutoka pale na ghorofa zaidi hata ya 30 pale tulipo, halafu hii ikawa additional.
Kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria pia imeiomba serikali kuboresha maslahi ya wafanyakazi wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.